Bana, leo hii Devra anataka kuzimia, ila ajikuta anazimia kwenye mikono ya bibie. Bibie yule anamwahi na huku mama yake Devra alipata kushuhudia ile tukio. Kisha mama mtu akafika pale akamwambia, jamani, iteni ambulance, iteni ambulance. Ila bwana mkubwa Devra akasema haina haja ya ambulance, ila kujifuta pua zake ashangaa damu zinatoka puani. Ila bwana mkubwa akamwambia, jamani, nipelekeni chumbani kwangu. Mwisho siku akambeba wakapeleka chumbani. Huko nako Jemba anamshawishi yule bibie akatalie wale kumuoa, lakini huyu bwana Hashmit ikabidi atambulisha wote na kina nani. Sasa muoaji akabidi amwambie bibi yake, bibi, fanya jambo mambo yaende kwenda sawa. Ila bwana bibi huyu Melissa akasema hivi, jamani, sijalazimishwa, nimefanya mwenyewe kwa maamuzi yangu, nipo tayari kuolewa na huyu bwana. Jambo lile liliwafurahisha watu wengi, lakini Uncle David ilibidi amchukue Melissa kwa nguvu ili aende akamshawishi. Sasa huko kabaki wanasubiria Melissa maamuzi yake. Sasa Melissa kufika nje akamwambia, jamani Melissa, tafadhali nakuomba ufanye kitu kwa akili yako, tafadhali nakuomba. Anajaribu kushawishi, ila Melissa yule akamwambia hivi, mjomba, hapana, nyinyi wote hamnipendi, wote nyinyi mnajifikiria kuhusu nyinyi wenyewe. Ila huyu bwana Yusuf akaja akamwambia, sikiliza, fanya hivyo, la sivyo mimi na wewe undugu utakufa, umeelewa? Ila bibi yule Melissa akasema, sikiliza, huo undugu ufe tu, ufe tu, mimi sioni haja ya undugu wetu. Bibi yule akarudi zake ndani na kumwambia hivi, jamani, nimekubali tuendelee na taratibu za kuposana. Mwisho wa siku watu wengi walifurahia sana, hadi yule muuaji naye alifurahia. Hasa kwa upande wa pili, Vera alikuwa analia tena kwa hasira, akabidi akate kile kidani ambacho alipewa na bwana mkubwa Devra. Ila Yavuze alitokea kwa nyuma yake anamwambia hivi, uko sawa mrembo? Ila bibi yule Vera hakumjibu chochote na akaamua kuondoka zake. Ila bwana Yavuze alibaki tu akimtazama mrembo yule Vera. Ila anahamaki kwa upande wa pili, anapata kukiona kidani cha bibi Vera, anageuka vivi kwa upande wa pili, amuone tena Vera. Hasa kwa upande wa pili kwa daktari bana anaambia huyu afya yake imezidiwa kutokana na pressure iko juu, na kwa hiyo anahitaji kupumzika. Tafadhali bwana Devra, acha leo upumzike. Ile bwana Devra ambaye hapana, kwa leo sitaweza kupumzika. Sasa mwisho wa siku sasa daktari bana kwa maagizo, daktari kaondoka. Kisha bwana Yavuze naye akaingia ndani. Akamwambia, hey, Marcel, vipi nataka tufanye biashara leo, nimesikia bwana unaumwa dogo. Hali yako ipoje? Eh, vipi kuhusu mwanamke? Sasa mwisho wa siku bibi azambe hivyo, mnaongelea biashara gani? Kuna nini hapa eh? Ila mwisho wa siku wale wote wakaondoka na akabaki Aziza akamwambia hivi, tafadhali nakuomba ukae mbali na maisha yangu. Sasa upande wa pili kunako Jemo analia bana, anamwambia mdogo wake Zeliha kwamba Melissa ameolewa kwa sababu yake yeye. Sasa huko wadogo zake wakatokea mpe, ah, kaka unalia nini? Kaka unalia nini? Sasa mdogo wa kiume akamwambia hivi, kaka ukilia tutaonekana kabisa haya maisha yametushinda. Mwisho wa siku wote wakakumbatiana huku akiendelea kulia. Huko na kwa upande wa pili Yusufu bana ametoka nje amekasirika kinoma, ila mjomba wake anamwambia tafadhali Yusufu nakuomba upunguze hasira eh. Tafadhali nakuomba upunguze hasira. Ila Yusufu anambia sikiliza, mimi Melissa kwanza leo simfahamu naye nifahamu. Kwanza ile swala la Melissa liishie hapa hapa. Ila Mwankwanga anambia sikiliza, kila mtu anafanya makosa. Light na wewe ungefanya makosa nikaondoka ingekuwaje? Tafadhali Melissa naye anahitajika kusamehewa. Mwisho wa siku wale wawili wakakumbatiana.